Mahakama ya wilaya ya Kiteto imemtia hatiani jela miaka 20 Wakuru Marwa Chacha miaka 21, mkazi wa wilaya ya Simanjiro kwa kukutwa na hatia ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya mirungi kilo 22.78. Mtuhumiwa huyo alikutwa na kiasi hicho cha mirungi akiwa katika eneo la kijiji cha katikati wilayani Kiteto wakati akisafirisha dawa hizo kwa kutumia usafiri wa aina ya pikipiki. Akiwa mahakamani hapo, mtuhumiwa alielezwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Karim Twahiru Mushi kuwa ameshtakiwa kwa kosa kinyume na kifungu cha 15A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili C cha sheria ya kuzuia madawa ya kulevya sura ya 4 na marekebisho ya mwaka 2019 na kifungu cha 19A ya marekebisho ya sheria namba 5 ya mwaka 2021. Mtuhumiwa alielezwa kuwa baada ya mahakama kujiridhisha pande zote, ikiwa ni pamoja na kama alikuwa na kundi la watu 6 katika kesi hiyo na kama alikuwa amebeba dawa hizo za kulevya na kama yeye alikuwa ni mmiliki wa pikipiki hiyo. Hakimu huyo alieleza mahakama imejiridhisha kuwa hati ya kuchukulia mali ilijazwa eneo la tukio na pia majani yaliyodaiwa kuwa ni dawa za kulevya yamethibitishwa na mkemia wa serikali kuwa ni mirungi na ambayo pia ni dawa za kulevya. Hakimu Karim Twahiru Mushi alieleza mahakamani hapo kuwa mtuhumiwa Wakuru Marwa amekutwa na hatia kutokana na ushahidi wa pande zote mbili. Kisha hapa wakili wa serikali Jeremia Kasanda akauliza kama ana cha kueleza mahakama baada ya Wakuru kukutwa na hatia, na ndipo akaiomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Kwa mujibu wa hakimu Karim Mushi, alimtaka Wakuru Marwa kwenda jela miaka 20 kwa kosa hilo, huku akisema haki ya rufaa iko wazi kwa mtuhumiwa huyo. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.